Phyllis Dundo nami ni Lame Kaungo, tuweze kuzama kwenye mizizi ya taarifa zenyewe. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaruhusu wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza ambao hawana uwezo wa kununua sare za shule za upili kuripoti wakiwa na sare za shule za msingi. Akizungumza wakati alipokuwa akikagua shughuli za kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya St George's jijini Nairobi, Machogu pia amesema kuwa karo ya shule haitaongezwa. Shadrack Kariria na taarifa hiyo kamili.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya upili ya Kenya High School pamoja na shule zinginezo kote nchini. Walimu na wazazi wakijisatiti kuhakikisha kuwa wanao wanajiunga na kidato cha kwanza, huku usajili wa wanafunzi uking'oa nanga rasmi hii leo. Katika shule ya wasichana ya Kenya High School, zoezi hilo ambalo litachukua siku 6 lilianza kwa utaratibu bila changamoto zozote.
But up to now, the parents who have come in through the gate are 333, and we have been able to process about 112. They have already finished the whole process. We have not had any challenges, but we don't know what we are expecting in the course of the day or maybe tomorrow, between now and Friday.
Hata hivyo, walimu wakuu katika shule mbalimbali nchini waliendelea kutetea uamuzi wa baadhi ya shule hizo wa kuelekeza wazazi katika maduka kadhaa ili kununua sare licha ya makataa ya serikali.
Because there are few things you cannot change in an institution, and the uniform in a school like this one is one of them. And if parents go and buy from different places, they'll get different shades, they'll get different shapes. The skirt can be 6-piece or 3-piece or 2-piece. It changes everything. So if you look at our girls, you will see the similarity, the uniformity. So we love that because to us, they are all the same when they wear that uniform.
The school actually is not supplying uniforms. We only ask the uniform vendor to come in school. In fact, if you go to where the uniform is being bought, the lady has her own person is collecting the uniform fees and she's distributing the uniform to the students.
Akizungumza wakati wa kukagua shughuli ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya St George's jijini Nairobi, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliwataka walimu kuelewa wanafunzi wanaotoka katika familia zisizojiweza.
For uniform, we did make it very clear that the students, the parents are informed the kind of uniform that they should be able to buy, and where a parent is not able to buy uniform immediately, they are given time.
Machogu akiamuru kuwa hakuna mwanafunzi yeyote atakayekosa kujiunga na shule ya upili kutokana na kutokuwa na sare kamili ya shule hiyo, huku akiwaruhusu wanafunzi hao kuripoti shuleni na sare zao za shule ya msingi.
Such that a child or a student can be able to come with the uniform that they used to put on in primary and use it for the time being while parents are making arrangements for procuring the same.
Machogu alieleza kuwa serikali ina mipango kadhaa ya kuhakikisha kuwa 100% ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE wanajiunga na shule za upili.
There are no additional levies. There are no any additional levies that is supposed to be imposed on the parents in each and every school, because this is entrenched in the constitution that indeed we should be able to have 100% transition at the basic level.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza sasa wanafungua ukurasa mpya wa shule za upili, huku wazazi katika taifa nzima wakiitaka serikali kuzungumza na viongozi wa shule ili kuhakikisha kwamba wanao wanaruhusiwa katika shule hizo hata ijapo karo yote haijakamilika. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika Kenya High hapa jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Naam, huku wanafunzi